Ayo TV na millardayo.com kutoka Mtwara. Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mtwara Abeid Abeid Kafunda amemsimamisha kazi mganga mfawidhi wa zahanati ya Mkwajuni Isabella Renatus, na hii ni kutokana na madai ya kutokuwa na lugha nzuri kwa wagonjwa, huku akijisifu ya kwamba yeye ana roho mbaya.
Nilikuja siku ya tarehe 30 kuja kumalizia sindano ambazo niliandikiwa kwenye kituo hichi hichi. Baada kama dakika 5, dada yangu Sabela alitoka ndani kwake akasimama barazani pale, ndipo hapo alipoanza kusema maneno haya na nitakuzungumza. Nyinyi mlinishtaki huko kwa huko mliko kuzungumza maneno huko, mlinishtaki kwamba mimi roho mbaya. Sasa nataka nikuonyesheni mimi roho mbaya zaidi. Hicho kituo sifungui na hapo simhudumie mtu, hapo poteeni tu, sifanyi kazi hiyo mimi. Akaniambia sikusikilizi, nataka nikuonyesheni kwamba mimi kama mlikwenda kusema kwa roho mbaya, mimi ni roho mbaya zaidi. Nataka nikuonyesheni uroho mbaya wangu kwamba Sabela roho mbaya kiasi gani. Nikamwambia niliitwa mimi jana Ijumaa nije hapa na huyu daktari wako aje hapa kunichoma sindano nimalizie sindano zangu. Akamwambia kijana, kutokea leo usifungue kituo. Nataka nionyeshe mimi hali gani kwamba alinikataza, hata kama sijamuona lakini alinikataza usifungue kituo. Usifungue kituo, mimi nataka nionyeshe kwamba mimi roho mbaya zaidi gani. Tena akiwa anazungumza wakati tunamuuzia mtoto alifika mbali akasema alikotoka wapi sijui, akasema mtoto alifariki, nikaona mwangalia hivi kuonyesha kwamba mimi roho mbaya zaidi ya kweli. Huyo ni dada yangu Sabela.
Baada ya kupata malalamiko ya mzee wangu ambaye alikuja kwenye zahanati ya Mkwajuni kwa ajili ya kupatiwa huduma kuendelea na dozi yake aliyokuwa ameshaanzishiwa, tumesikia alipopata majibu mabaya kutoka kwa muuguzi ambaye ndio mfawidhi wa zahanati hapa Mkwajuni, Bi Sabela. Sabela kwenye maelezo yake anasema kwamba alikuwa anatania. Sasa huwezi kutania kutokumhudumia mtu ambaye anaumwa na ambaye amekimbilia kwenye zahanati kwa ajili ya kupata huduma. Kwa maana hiyo sasa ni wazi kuwa Bi Sabela ameshindwa kutimiza wajibu wake kwa mujibu wa sheria. Tumemkabidhi zahanati kama mfawidhi na amelalamikiwa na mzee hapa kwa kutokumpa huduma. Mzee ambaye ametoka kwake anakuja kwenye zahanati ambazo Mheshimiwa Rais, Rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu kipenzi, anajitahidi kuboresha zahanati, anaboresha vituo vya afya, anaboresha hospitali za wilaya, za mikoa, za kanda na hospitali za rufaa kama mwenyewe alivyokuwa anaongea na vyombo vya habari kwenye mkesha wa mwaka mpya. Lakini inapotokea mgonjwa anaumwa, tena mzee mtu mzima ambaye kisha alitumikia taifa, anapokuja kwenye zahanati kupata huduma, unampa majibu ya kukatisha tamaa, alafu baadaye unasema kwamba ulikuwa unamtania. Hili aliniingia akilini. Kwa maana hiyo sasa, kwa sababu nimepewa dhamana na serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma bora kuanzia kwenye zahanati mpaka hospitali za rufaa, nikiwa kama mkurugenzi wa halmashauri ya Mtwara DC, hili siwezi kulifumbia macho. Kwa maana hiyo namsimamisha kazi Bi Sabela kuanzia sasa, atapisha uchunguzi na baada ya hapo za kiutumishi zitafuata.